Samaki ni kiumbe wa ajabu sana. Hivi unajua kuna samaki ambaye anaweza kujibadilisha jinsia yake kutoka jinsia ya kiume na kujibadilisha mpaka kuwa jinsia ya kike na kuanza kutaga mayai? Swali la kujiuliza, je, inawezekanaje samaki kufanya mambo haya? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili nikufahamishe kwa kina mambo ambayo huenda ulikuwa uyafahamu kuhusu samaki. Karibu. Yafuatayo ni maajabu ya samaki ambayo leo nimekuletea kwa makundi makundi. Kundi la kwanza ni samaki ambao ni hatari zaidi duniani. Kuna samaki wanaitwa stonefish. Hawa ni samaki wenye sumu kali sana. Iwapo umeng'atwa au kuchomwa na mwiba wa samaki huyo, basi unaweza kupata madhara. Sasa kwa nini wameitwa stonefish? Wameitwa stonefish ni kwa sababu ya mazingira wanayoishi na mazingira yanayowazunguka. Samaki hawa wanaishi katika mawe, chini ya bahari na katika mapango ambayo yapo chini ya bahari. Samaki hawa wana sumu kali sana inayoweza kusababisha maumivu makali, kuvimba au hata kifo ikiwa hautapewa matibabu ya haraka. Samaki hawa huwa wanajificha vizuri katika miamba na mchanga wa bahari na kuwafanya kuwa vigumu kuonekana na waogeleaji. Wanapatikana zaidi katika bahari ya India na Pacific, hivyo waogeleaji wa maeneo hayo ndio hupatwa na madhara zaidi. Tukiachana na stonefish, kuna samaki mwingine ambaye pia ni hatari. Samaki huyu anaitwa barakuda. Samaki hawa aina ya barakuda wana meno makali sana na wanajulikana kwa kasi yao ya ajabu wanapoamua kushambulia. Ingawa ni mara chache sana samaki huyu kumshambulia binadamu, lakini kuna visa vichache vya binadamu kushambuliwa na samaki huyu kwa bahati mbaya, hasa wakati samaki hao wanapoona vitu vyenye kung'aa. Kundi lingine la samaki ni samaki ambao ni wakubwa na wazito zaidi. Katika kundi hili la samaki wakubwa na wazito zaidi kuna samaki anayeitwa sangara anayepatikana katika mto Nile. Sangara wa mto Nile anaweza kufikia urefu wa zaidi ya mita 2 na uzito wa zaidi ya kilo 200. Kwa hiyo samaki huyo hatoweza kuvuliwa na zile nyavu zetu za vyandarua. Samaki hawa wanapatikana katika mto Nile na baadhi ya maziwa makubwa barani Afrika. Katika kuwataja samaki wakubwa, warefu na wenye uzito zaidi, hatutoweza kumwacha kumtaja nyangumi. Nyangumi ni samaki wakubwa zaidi duniani, wakifikia urefu wa mita 18 na uzito wa tani 20. Licha ya ukubwa wao, viumbe hawa ni watulivu sana. Tofauti na samaki wengine ambao huwala samaki wadogo zaidi yao, nyangumi wao hula planktoni kwa kutumia njia inayoitwa filter feeding, na wanaweza kuishi mpaka kufikia umri wa miaka 100. Mbali na nyangumi, pia kuna samaki mwingine mwenye nguvu na mkubwa sana. Samaki huyu anaitwa bluefin tuna au jodari wa rangi ya blue. Bluefin tuna ni mmoja ya samaki wenye nguvu na mkubwa sana. Wanaweza kufikia urefu wa zaidi ya mita 3 na uzito wa kilo 450. Samaki hawa wana thamani kubwa sana sokoni kutokana na ubora wa nyama yao. Ili kumla samaki huyo, inabidi ndugu yangu uandae kuanzia shilingi 15,000 kwa kilo moja. Kundi lingine la samaki ni samaki ambao hawaruhusiwi kuliwa. Mmoja ya samaki ambaye haruhusiwi kuliwa ni samaki anayefahamika kama pufferfish. Samaki hawa wana sumu kali sana katika miili yao. Basi kutokana na sumu yao hatari, kula samaki huyu kunahitaji ujuzi maalum na maandalizi. La si hivyo, lazima atakuletea madhara. Nchi nyingi zina sheria kali kuhusu jinsi ya kuandaa na kumuuza samaki huyu. Samaki mwingine katika kundi hili anaitwa Goliath grouper. Huyu pia haruhusiwi kuliwa. Samaki hawa wapo katika hatari ya kutoweka kutokana na uvuvi uliopitiliza kiasi. Hivyo kuna sheria kali zinazozuia Kuvua au kula samaki hawa katika baadhi ya maeneo. Sote tunafahamu kuwa kuna samaki wa maji chumvi na samaki wa maji baridi. Lakini jambo ambalo ulikuwa hulifahamu, kuna samaki ambao wanaweza kuishi katika maji chumvi na wana uwezo wa kuishi pia katika maji baridi. Samaki wa kwanza katika kundi hili la samaki ambao wana uwezo wa kuishi katika maji baridi na maji chumvi ni samaki anayeitwa Bull Shark. Bull Sharks wanajulikana kwa uwezo wao wa kuishi katika maji ya bahari yenye chumvi na maji baridi ya mito. Wanaweza kusafiri kutoka baharini hadi mtoni kwa urahisi kabisa, na wameonekana katika mto Mississippi na mto Amazon. Samaki mwingine katika kundi hili ambaye anaweza kuishi katika maji baridi na maji ya chumvi anaitwa salmon. Samaki huyu aina ya salmon huzaliwa katika maji baridi ya mito, baadaye huenda baharini kukua na kisha kurudi mtoni kutaga mayai na kuzaliana. Uwezo wao wa kuishi katika mazingira yote mawili ni wa kushangaza sana. Kundi lingine la samaki ni samaki ambao wameshapotea duniani, hawapo tena au wanatarajiwa kupotea hivi karibuni. Samaki wa kwanza katika kundi hili la samaki ambao wamepotea au wanatarajiwa kupotea anaitwa Chinese Paddlefish. Samaki hao walikuwa wanapatikana katika nchi ya China kwenye mto unaofahamika kama Yangtze, na wanachukuliwa kama wamepotea kutokana na uharibifu wa mazingira na uvuvi uliopitiliza kiasi. Samaki mwingine anapatikana katika kundi hili la samaki ambao wanasadikika wametoweka anaitwa Vaquita. Vaquita ni aina ya pomboo wanaoishi katika ghuba ya California. Wapo katika hatari kubwa ya kutoweka kutokana na uvuvi haramu. Wataalamu wanakadiria kwamba kuna vaquita wachache sana waliosalia. Pale mwanzo wa video yangu nilikuambia kwamba kuna samaki ambaye ana uwezo wa kujibadilisha jinsia. Sasa hili ndio kundi lingine la samaki ambao wanaweza kujibadilisha jinsia. Mmoja kati ya samaki hao anaitwa clownfish. Sio jambo la kawaida kusikia kiumbe kimejibadilisha jinsia. Sasa inakuwaje mpaka clownfish ana uwezo huu wa kujibadilisha jinsia, na ni sababu zipi zinazompelekea samaki huyu kubadilisha jinsia yake kutoka kuwa dume mpaka kuwa jike na kisha kuanza kutaga mayai? Kikawaida samaki hawa huzaliwa au kutotolewa wakiwa na jinsia ya kiume, na sababu hasa inamfanya samaki huyu kubadilisha jinsia yake ni pale ambapo samaki mkubwa ambaye anakuwa amepewa jukumu la kuzaliana anapofariki, ndipo samaki dume anachukua jukumu hilo la kujibadilisha jinsia na kuanza kutaga ili wazaliane zaidi. Samaki mwingine katika kundi hili la samaki ambao wana uwezo wa kujibadilisha jinsia zao anaitwa wrasse. Wrasse ni samaki ambao wana uwezo wa kujibadilisha jinsia zao kutoka jinsia ya kiume kwenda jinsia ya kike au kutoka jinsia ya kike kwenda jinsia ya kiume. Hii inategemea na mazingira yao yanayowazunguka. Haya ni maajabu tu ambayo yanashangaza kumhusu samaki. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali niachie maoni yako hapo chini, ni maajabu gani mengine unayafahamu kumhusu samaki. Lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Karibu katika familia yetu ya simulizi na kutakia wakati mwema.